Na ikanitafutia jina. Lakini Mungu akisema wakati wa Saulu awe Paulo, kubali.
Amen. Aha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu akisema sasa Sauli imetosha, nataka uwe Paulo, kubali Paulo lako sasa. Tukianza conversation, maundu mamwe matikoragwo marĩ itheru.
Mambo ingine haikwangi mzaha.
I don't think nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũnjambia handũ thaa ici
Sifikiri kama kuna mtu anaweza enda kuongea ubaya wangu mahali,
aikara thĩ oige ndĩrenda kwaria cia Bishop Ben.
akae mahali aseme nataka kuongea za Askofu Ben.
Mũndũ ũngĩenda kũhũthia ambagia rekei ndĩmwĩre cia Kiengei.
Anayetaka kunibeba kiurahisi anasemanga wacheni niwapatie maneno.
Hata wale unitusi online ndio ifike haraka, wanaandikaga Bishop Ben Kiengei. Hawezi andika Bishop Ben awachie hapo, kwa sababu Bishop Ben peke yake iko na heshima yake. So kale kajina kamwisho ka comedy lazima kaambatanishe, ndio sasa nikae vibaya. Mimi tukipatana na mtu anatumia hiyo jina, najuaga huyu mtu si mtu mzuri. Hata nyinyi ambao mmeolewa, mkifika kwa kina bwana yako, kuna ka communication kana kuwaga na sisters in law. Wewe unafikiria ni mapenzi ama bwana yako anaambiwa tu vitu hapo, mnafikiria ni mzaha. Maundu mathiragira itherũ-inĩ.
Mambo huishia katika mzaha.
He, naona mutumia aku ũrĩa anorete nikio tutonaga kindu.
Unaona vile bibi yako amenona, ndio sababu hatupati kitu.
Haya, unafikiria ni kucheza mnacheza, na ni mother in law anaambiwa agagũteithia tondũ mũka wao nĩ ekire atĩa.
Ni yale ile.
Mambo unaishia kwa michezo. Ukitaka vizuri 2026, usikubali watu ambao wanamzaha katika maisha yako ama katika mwito wako.
Amen.
There are people who are assigned
Kuna watu ambao wamewekwa
to belittle and devalue your capacity.
wakudunishe na wakoseshe heshima uweza wako.
Never allow them in your life.
Usiwakubarishe maishani mwako
Kuna marafiki kazi yao tu ni kukudunisha mbele ya wengine so that you remain inferior,
ili ukae mdogo sana,
because they understand what you can do.
kwa sababu wanaelewa vyema unachoweza fanya.
They know you are a seed of success.
Wanajua we ni mbegu ya ufanisi.
They want to bury you with a stone
Wanataka kukuzika na jiwe kuliko mchanga.
instead of soil, because they know any time soil smells on you, you will germinate and become a tree
Wanajua kila wakati utasikia harufu ya utamea na utakuwa mti ambao hawawezi wakang'oa.
that they cannot uproot. When you will sit down and recognize your capacity in growth,
Utakapokaa chini na ujue uweza wako wa kukomaa, weka na ulinganishe na hilo.
concentrate on that. Don't fight for yourself.
Usijipiganie, usijiweke mahali pamoja peke yako.
Don't validate yourself. Success will do it on your behalf.
Ufanisi utafanya kwa niaba yako.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usicheze na watu ambao wanajua umeolewa na umeoa na bado wanakuitaka jina yako ya utani. Kama watu wanakuheshimu, wakuite Baba Asen, wakuite Baba June, waniite Baba Upa, nitatosheka. Kama watu wanajua umeolewa, wacha kukuita Shiko. Shiko na uko na watoto sita. Hapana. Let them refer na uambiange, hata wewe waambiange, ndietagwo Shiko riu, ndietagwo nyina wa Mercy. Because some things, it is us who will create and build honor for ourselves.
Kwa sababu sisi wenyewe ndio tutajijengea heshima.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Hata malaika wa Mungu alikuwa anakutana na mtu anamwambia, kuanzia leo sikuachi ukiitwa nani na kuita ukiachwa nani. Jina likibadilika kubali, ili mzaha mwingi uondoke, kwa sababu watu wengi hata ile hadhi tuko nayo wameiharibu kwa sababu ya hii mchezo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sababu heshima huvutia mambo makubwa, na kwa sababu hakuna kitu hujaona, you have seen it all happening. Don't be afraid.
Umeaona yote yakifanyika, usiogope.
Guard your honor.
Linda heshima yako, linda tabia zako.
Guard your integrity. You are not in the world to beg for space.
Hauko duniani ili uombe nafasi.
You are created to live an enough life.
Uliumbwa uishi maisha ya kutosha.
You are not begging to be here.
Wewe haupembelezi kuwa hapa.
You have the equal right of life.
Uko na uweza wa kuishi.
Don't be afraid.
Usiogope, usiogope.
Fear not. Deuteronomy chapter 1 verse 31.
Kumbukumbu la Torati 1:31.
The Bible says, and in the wilderness,
Biblia inasema, na huko jangwani
there you saw how the Lord your God carried you.
ulipoona alivyokuchukua Bwana na mkono wako,
As a father carries his son,
kama mtu anavyokuavyo mwanawe,
all the way you went until you reached this place.
njia yote mlioiendea hata mkafika mahali hapa.
In the wilderness, you saw how the Lord carried you.
Huko.